Interesting development there coming out of Ukambani. Of course, there are those leaders who are for Kalonzo and there are those who are against him. Of course, we're keeping a keen eye on the developments there. Now, let's just take a break away from politics and over to some disturbing story now. Family in Naivasha has exhumed the body of their one-year-old daughter for prayers to bring her back to life.
Now, the deceased girl's mother, who was later arrested, sought the help of her pastor for the religious ritual, which turned dramatic after neighbors interrupted it out of fury.
The casket and the corpse lay side by side moments after it was exhumed.
Lakini sijamuona.
The girl's mother says she never got to see her daughter's body, not even in the mortuary, nor during her funeral. She therefore opted to remove the remains, call her pastor for prayers, and resurrect the girl back to life. The woman believes her daughter did not die but was mistakenly buried.
Akifufuka nitaamini juu sikumuona kwa mochari, sikumuona akizikwa. Roho itosheke nikubali alienda.
The activity did not sit well with the locals of Karati village in Naivasha, who alerted authorities and the exercise was stopped.
Mtoto amewekwa kando na sanduku imewekwa kando. Sasa tukashindwa kwani kunaendelea aje kwa hii area hii. Tukashindwa kama ni mashetani imetumwa ama ni nini. Sisi tunaomba Mungu tu hiyo maneno ishe tu. Vijana walikuwa area hii wakizunguka tu hii area hii na hiyo gari. Sisi tukashindwa hii gari inazunguka kwa hii area ni nini? Sasa tumekuta hiyo maneno vile kumeendelea leo. Walikuwa wanataka tu wakute kama hakuna watu wachukua mtoto na waachie. Wanataka kumuombea ndio afufuke. Na sasa mtoto anaweza fufuka aje?
To exhume a body, one needs permission from the government, says the area chief.
Mimi sina shida na maombi na hatuna shida na imani. Shida yetu ni tendo ambalo limefanyika, kwamba walifukua mwili pasipokuwa na idhini ya kiserikali kufukua. Kama labda unaweza enda kuwa na imani kama hiyo na uende uombe idhini ambayo inahitajika na usaidiwe kufukua mwili, uombee, mimi sina shida.
The body of the one-year-old girl was exhumed less than a month after its burial, following a road accident the deceased had been involved in. Caroline B, KTN News.